Wewe ni leo yake, yaani maisha unayoishi wewe leo, yeye aliyaishi jana. Huyu mtu analo la kukufunza. Kwa nikuombe kabisa unayetufuatilia kwa njia ya Nisi TV na kwa njia ya Amani TV na kwa njia ya Chakula TV, pata nafasi ya kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza habari hii ya maisha yao na jinsi Mungu alivyowatetea mpaka kufika hapa. Na kama utakuwa una swali, utanitumia mimi tu inbox, alafu mimi nitawapelekea hilo swali pale baadaye. Tuwaruhusu kwanza wazungumze. Najua zile pointi zetu tunazopenda wataziacha, tutakuja kuwauliza maswali ili tutawarudisha kule. Na tu mimi niwaambie, yani msiposema mlikutania wapi na ilikuwaje kuwaje, mimi nitawarudisha hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi tunaposikiliza ushuhuda huu wa Mungu na matendo makubwa ya Mungu kwa familia ya Mr. na Mrs. Herbert Kiata, basi tupate nafasi ya kuomba. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako. Watoto wako hawa wanasema hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe umewasaidia. Wamefahamu, wamejua ya kuwa mpaka leo hii sio kwa mikono yao, sio kwa nguvu zao, sio kwa akili zao, sio kwa hekima zao. Leo wanasimama kushuhudia na kusema ni chanda cha Bwana, ni mkono wa Mungu uliwabeba. Bwana Yesu, utukufu wote utakuwa ni wa kwako. Yote ambao watayasema, utukufu utakuwa ni wa kwako. Bwana Yesu, pokea tukuzo hili na utukufu huu ambao watoto wako leo wanakurudishia. Lakini pia Mungu, ushuhuda huu na mambo haya ambayo wamepitia katika maisha yao yawe funzo na darasa kwetu sisi na wengine wote wanaofuatilia duniani kote. Jalie hekima na nguvu na uweza na mamlaka wanaponena habari hizi. Yesu Kristo, ishara yako katika kuchoma na kuleta amani na kuhimiza, Yesu Kristo, viambatane pamoja na sisi katika mioyo yetu. Ni katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi karibu sana. Si na protocol nampatia nani maiki? Ah, sawa, hao wanaongoza nchi bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa upendo wake na fadhili zake. Huyu darling wangu huyu tulianza urafiki wetu tukiwa Tabora. Tabora, mimi nikiwa Tabora Girls, dali wangu akiwa Milambo. Kwa tulianza mapenzi yetu tukiwa shule. Wakati huo alikuwa anacheza sana mpira.
Oh.
Yaani alikuwa anacheza mpira sana. Yaani kiwango chake kilikuwa cha kimataifa.
Okay.
Kwa hiyo talent hiyo pia ilikuwa inasababisha naenda kumshangilia uwanjani.
Kasotaya hapa.
Na wakati huo yani tulikuwa tunatumia kanga, msinumizie, msitumizie. Kwa hiyo tulitokea mbali sana. Kwa kweli tuna mambo mengi. Wakati ule kulikuwa hamna simu. Hamna cha simu. Kwa hiyo kutokana na kucheza kwa mpira tulikuwa kwanza, yeye wakati anakuja Milambo, sisi kule Tabora wakati ule ilikuwa zile madisco yale ya shule. Zamani zile. Siku hizi nadhani hayapo.
Yapo.
Ya shule.
Yapo.
Na wakati huo tulikuwa Milambo, wao walikuwa wajanja wajanja yani. Sisi Tabora ya Boys na Girls, yani walikuwa wanatuita yani kama wa porini, yani washamba washamba, afu wanajeshi. Shule yetu ilikuwa kijeshi. Kwa hiyo wakati ule yeye alivyofika alikuwa maarufu sana. Na wakati huo alivyofika yeye form 5 Alikuwa anaulizia tu, akauliza wale waliokuwa form 6 whatever kwamba huko Tabora Girls vifaa, yani kuna vifaa gani yani.
Rakas.
Akauliza yani kuna vifaa gani. Kwa hiyo ni tulikuwa tunajulikana yani vifaa ambavyo vilikuwa vina visu wakati huo yani. Visu kwa wakati huo. Kwa hiyo akapewa yani majina, yani tulikuwa watu wa kuhesabika.
Yeah. Ah, akapewa risiti.
Rigo, sikiliza.
Ah, basi.
Kwa hiyo yani wakati huo sasa amehamia akauliza vifaa vilivyopo yani. Akatajiwa majina na mimi nikiwepo moja hapo. Kwa hiyo disco la kwanza walivyokuja sasa. Yani cheza cheza, na wakati huo tulikuwa tunacheza sio na nguo za nyumbani, uniform.
Okay.
Uniform, yani uelewe kwamba mtu anavaa uniform afu magwanda.
Okay.
Lakini bado visu vilikuwa pale pale vinasomeka tu.
Yani shape inaonekana tu bado.
Visu vilikuwa bado vinaonekana tu. Kwa hiyo wakati tunacheza, kwa hiyo yeye akaja na taketi zake za kuangalia ataona wapi.
Wakati huo ana jina tayari.
Yeye ana jina lakini nilikuwa simjui.
Ah, wakati huo alikuwa na majina mangapi? Eti hebu mpe, hebu Mike anayo, Mike anayo. Ah, Mike yake anayo. Mike amepeleka wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Kweli nilienda Tabora wakati huo. Mungu aliweka kipaji ndani yangu. Kwa sababu nilienda nilipomaliza form 4 tu, nilibahatika kusajiliwa timu ya daraja la kwanza ya ushirika ya Moshi.
Okay.
Na watu walikuwa wategemei kama nitaenda form 5. Na Mungu akaweka kipaji kingine cha ufahamu darasani. Nilifaulu katika maksi nzuri, nikaenda A level Tabora Milambo. Na nilipofika Milambo, kabla sijafika Milambo nimeshachezea ushirika wa Moshi, na wakati huo wakanilipa malimbikizo yangu ya kucheza ile posho. Kwa hiyo umaarufu wa kwanza sio mpira tu, lakini nilienda pia nikiwa na shekeli ya kutosha.
Vipande vya fedha.
Yeah.
Lakini wakati huo sasa enzi zile, yani really sense wakati huo tulikuwa issue ya hela ilikuwa sio issue. Yani kabisa yani. Yani ilikuwa wakati ule ukimpenda mwanamume unampenda kutoka rohoni, alafu kulikuwa mna issue ya kuhonga, kulikuwa ipo.
Moyo.
Yani honga ya kitu alichonihonga ambacho siwezi kukisahau. Nilikuwa naumwa, akaambiwa, na wakati huo sasa tuko mbali, lakini alipata taarifa. Kwa hiyo akaja kunisalimia, aliniletea biskuti. Yani ndio honga yake, yani ambayo ndio ya classic yani wakati huo.
Ah. Yeah, okay.
Biskuti.
I see.
Biskuti.
Hizi za 200 hizi au
Biskuti, biskuti kabisa, biskuti. Kwa hiyo akaniletea hiyo ndio gift, ilikuwa babu kubwa.
na wewe hapo hiyo kafa yani kwa hiyo biskuti yani.
Na yani kwanza mpira tu kwanza, ile mpira kile kipaji.
Alikuwa ashakumaliza yani.
Wakati huo afu ile kipaji, yani afu wakati ule, yani siku hizi kwa kweli hamna mapenzi. Hakuna mapenzi, watoto sasa hivi hakuna mapenzi kabisa.
Sasa hapo tutarudi kwanza kwa baadaye nikukatishe.
Kwa sababu
Tuendelee pale, jamaa kaja na majina pale kwenye disco, turudi hapo kwanza.
Kwa akaja na majina. Sasa wakati tunacheza mziki, yeye akawa amekaa kwenye engo. Yaani sasa yeye
Unakumbuka muziki labda wote unakumbuka?
mziki ilikuwa tunacheza tu yani.
Hata usijui sasa hivi yani. Hiyo muziki hata uifahamu kabisa sasa hivi.
Muziki ya wakati ule ni classic, yani mpaka sasa hivi ina hit.
Kama muziki gani hebu tukumbushie?
Holiday.
Holiday. Mnaujua nyewe hawa nyewe. Vizazi.
If you need holiday.
Ah, kumbe ya kizungu eh. Sasa hawa hawajui.
What hawezi kuijua.
Aya, tuendelee. Ehe, akafika.
Sasa yeye ndo aanze kusema hapo sasa alinionaje.
Ehe. Baba.
Ili nitakayosema itawasaidia na vijana wengine na wote wanaotusikiliza na wanaotuangalia.
Ya, ni kweli.
Kwa upande wangu kama alivyosema, nilikuja kuulizia kwamba hapa nikitaka girlfriend nitapata wapi. Lakini kabla ya hapo mimi nikiwa form 2, kuna kanisa moja la KKKT Karanga pale Moshi. Nilikuwa mwanzilishi wa lile kanisa siku ya kwanza ya kufagia lile kanisa. Na wakati nafagia nilimwambia Mungu, hii natoa sadaka yangu, ikifikia wakati naomba unipe mke. Sasa nikawa nimesahau kwamba nilishajitamkia hivyo. Na nilipofika Tabora, Kwanza siku tunaenda, namshukuru Mungu, kwanza nilienda na nguo nyingi sana. Kwa hiyo nikawabadilisha wale vijana wa Tabora wa Milambo ambao wengi walikuwa wametokea mikoa ya Kigoma, Shinyanga na Mwanza. Kule kule wa ndugu zako wengi walikuwa wengine wameshaoa ndo wanakuja shuleni. Kwa hiyo nikawabadilisha, nikaambia twendeni disco leo. Wakati huo nilikuwa nimeenda na hizi perfume za Yolanda. Kwa hiyo hakikisha wote Milambo tumepaka perfume. Kwa hiyo ilikuwa ni ushawishi mmoja wapo kwamba Milambo wamependeza leo. Lakini ilikuwa ni begi langu lote niligawa nguo kwa ajili ya vijana wote wapendeze. Lakini kikubwa nilikuwa kama alivyosema kwamba nilikuwa naulizia ni nani, wasichana gani wazuri. Nikaa nimepewa taarifa na jina hilo hilo Angel. Lakini nilikuwa na taarifa mbaya za Angel. Huyo huyo Angel.
Okay.
Nilikuwa na taarifa naye mbaya. Na taarifa naye mbaya niliipata kwa rafiki yangu ambaye alinitangulia darasa moja. Tulisoma wote O level, akaenda shule ile ile ya Milambo. Kwa mimi naingia form 5, yeye yuko form 6. Sasa yeye ile wanaita nini, mazungumzo ya awali, nikakosea naye nikanamuulizia kuhusu taarifa za wasichana wa kule. Akanipa taarifa mbaya za Angel.
Za Angel.
Bila mimi Angel simjui. Kwamba alikuwa girlfriend wake, lakini sijui nani nani, taarifa mbaya. Nadhani unasikia taarifa mbaya. Lakini kama ilivyotokea sasa siku hiyo tunaenda siku ya mziki, kweli wasichana walikuwa wengi walipita, lakini mimi nilimuona Angel.
Kosa la baya dakaya.
Nikauliza sasa rafiki yake mwingine ambaye naye alikuwa form 6 wakati huo. Samani, yule dada ni nani? Yule kijana akaniambia huyo ndio Angel. Nikasema huyu huyu. Ndani ya moyo wangu. Na ndio sasa huyu naye alikuwa anijui, lakini alikuwa ananishangiliaga bila kunijua. Kwa hiyo nikaanza kuanza kubembeleza, na mimi katika kubembeleza ya kwangu wakati ninamfukuzia, ikatokea akaumwa. Na namshukuru Mungu kwa Mungu alikuwa amenipa kipawa cha kwamba nikimpa mtu kitu hata kama sio dawa anapona. Nikampelekea biskuti.
Biskuti.
Na kweli alipona, lakini mazingira ya ile shule ya kijeshi jinsi nilivyoingia hiyo haiwezi kuzungumzia, lakini nilitumia ukomando wa ajabu sana. Nilijifanya ni ndugu wa mwalimu ambaye ni mwalimu wa kiume alikuwa anafundisha Tabora Girls. Getini wakaniruhusu nikaingia, nikafika ndani kwa yule mwalimu. Yule mwalimu akawa hayupo. Basi nikawatuma mabinti zake, naomba mkaniitie Angel. Basi akaja tukakutania kwa mwalimu, nikampa biskuti, nikampa na pole, baadaye nikarudi nyumbani.
Mmesikia hizo mbinu za kivita? Haya.
Lakini kweli wakati huo ilikuwa hamna mawasiliano yote yanayohusiana na simu. Lakini kweli tulitoka mbali, ila kwa upande wangu mimi na alikuwa amejaa ndani yangu.
Oh, yeah.
Kama anavyosema yeye alikuwa anijui, lakini mimi nilimfahamu zaidi. Nilipomuona tayari akawa ameshajaa ndani yangu. Na tulienda hivyo hivyo azi marafiki marafiki. Labda baada hapo aelezee mwenyewe ilikuwaje, alafu tutaendelea, itanoga zaidi.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nilikuwa namshangilia, lakini sikuwa, yani yeye alikuwa amenishiba, mimi nilikuwa siku, yani nilikuwa na sikumpenda kivile yani. Yani sikumpenda kivile. Yani nilikuwa naona yani wa kawaida, yani nilikuwa namshangilia, usiniumizie, lakini sio hakuwa yani ile ya mapenzi ya kweli.
Okay. Kwa kawaida tu yani.
Sasa ikatokea yeye kwa sababu ya kipaji chake wakawa shule za jirani wakamletea pepa asovu ya moko, akawasovia pepa yani shule zote. Sasa akaona nawasevia yani hao wote wanafunzi, alafu kwani simpelekee demu wangu, yani yeye ameshanijaza, nisimpelekee pepa. Nikaletewa, tukaletewa bahasha. Akatuma watu walikuwa wanaenda kwenye michezo, kwa hiyo walikuwa kwenye michezo sana, walikuwa na mashindano, akaleta pepa ameshali ya sovu la moko, akaleta pale, tukasovu darasa zima, likawa pepa la kweli. Sasa nikaanza sasa hapo ndo kuanza kama kumpenda, yani kwamba mtu kaita na pepa afu lilikuwa la kweli. Yani hapo sasa nikaanza yani kuona yani kweli mtu ana upendo wa kweli. Sasa ikaenda.
Ikaenda wakati wa final akaleta pepa lingine. Alivyoleta ile pepa ya final sasa na nani wakati wanaletea pepa na yani wengine sasa watu tuliokuwa tunasoma wote. Nikamwambia bwana mshikaji kaniletea na pepa lingine, nikaenda kulichukua. Nilipoenda kuchukua siku hiyo hiyo tukamiti ndio tukampata yule binti yule pale.
Oh, nipige makofi jamani. Mbona pigeni makofi basi. Hebu binti asimame, binti asimame, binti asimame. Asimame. Huyu atakuwa na akili sana huyu. Huyu wa shule shuleni utakuwa na akili sana wewe. Hebu apigwe makofi jameni. Amen.
Sasa pepa.
Pepa, pepa, akili, akili. Tunauza akili.
Yaani baada ya pale ilikuwa pepa la mwisho, tukatoka tukamaliza. Kuanzia pale tena sasa ndio nilikamchukia typical.
Oh.
Nikajua kwamba alini danganya, yani kumbe yeye aliniletea wala hakuwa hata na yani hivyo.
Alikulaghai.
Yani ikatoka pale tukaenda mimi afu wakati ule zamani tulikuwa ni I love you, I love you, kulikuwa hamna yani ni kwamba mtakuwa ile love love, lakini nani haikuwa ipo. Ile intercontamination haikuwa haipo zamani. Yani mnakuwa na yale lakini haipo sio sasa hivi. Kwa hiyo hata huyo ambaye alikuwa taarifa mbaya ilifika wakati alivyotaka tu nani relationship ndio nilimwacha. Kwa sasa yeye akaamua kuharibu. Sasa huyu mzee mzima hapa naona aliingia kwenye 18.
Hiyo alikuwa na upako. Alikuwa ameshatoa sadaka ya kufagia kanisa.
Baada ya pale mimi nikaondoka. Nilipofika nyumbani baba yangu alikuwa ni mkali balaa. Technique niliyotumia nilisema nilibakwa kwenye train.
Yes.
Nilibakwa kwenye train kwa sababu baba alivyokuwa mkali.
Kweli.
Alafu sasa zilikuwa zile tarehe za mwisho. Yaani tunamaliza mtihani hivyo. Na sikujua kwa sababu wakati huo tulikuwa hatuna ule ujanja, yani haikuwa. Na
Kwa hiyo sasa hiyo taarifa ya kubakwa alipewa kabla ya kuonekana au baada ya matokeo, siku zimekuwa nyingi.
sasa baada sasa matokeo. Matokeo sasa. Sasa yani mimba sasa.
Okay.
Sasa yani pale ni technique iliyopata na huyu sasa nilimchukia. Yaani nijua pale ilikuwa ni tekniki yake. Alafu pepo ilikuwa fake.
I see.
Sasa pale ndo yani ndo ilikuwa balaa.
Yesu tunamshukuru mtoto alikuwa original. Alafu sasa tunamshukuru Bwana.
Yani baada ya pale anasema eti ile pepa ulibadilisha. Yaani napenda kukisema hiki kwa sababu tumetoka mbali sana.
Yeah.
Baada ya pale tulipotezana.
Okay.
Yeye akawa na maisha yake. Sio kwamba tulipotezana kwamba mimi niliamua lakini yeye alikuwa anajua taarifa zangu zote.
Okay.
Zote. Ameenda jeshini. But yani sio niseme kulikuwa na communication kubwa. Mdogo wangu mimi alifaulu kwenda Tabora Boys. Kwa kule Moshi wakati huo Moshi na kwenda Tabora ni mbali. Kwa hiyo ikabidi mama atafute mdogo wangu, mdogo wake yani mdogo wa mama mdogo. Atafute ni nani anayesoma Tabora Boys ili ampeleke shule. Mdogo wangu akapelekwa na shule. Akaenda akafikia shuleni kwao. Akafika, picha zangu zote zilikuwa kwenye albamu yake. Mimi nimeshasema nimebakwa. Mdogo wangu kapelekwa shule na hapo sasa ni wakati hawajuani. Yaani anamjua tu mtoto wa jirani, kampeka shule. Alipomwona pale akasema hizi picha ziko kwenye albamu hii. Huyu akamwambia alikuwa demu wangu. Mimi nimeshasema nimebakwa. Alafu sasa mdogo wangu mimi sasa wakati nilikuwa ni mkali balaa. Kwa hiyo ikawa ni hiyo mpaka miaka 6 kila mmoja na maisha yake. Lakini kila yeye alikuwa na magirlfriend zake, mimi nilikuwa na maboyfriend, kila wewe, lakini huwezi amini tulikuja tukakutana na tukaoana within 3 months. Yaani hapo nimekatisha.
O karama ya sitiba.
Kwa hiyo yani Mungu alikuwa ameshakipanga, yani tukazurura kila mmoja, kila anayetaka kumuoa haoleki, mimi ninayetaka kuolewa hamna anayeoa. Mpaka tukaja kukutana.
Sadaka hiyo.
Na bado sio na mimi pia. Ni yani tulikuwa yani na hizo relations za hivyo, lakini na mimi pia nilikuwa nasema nilikuwa namuomba Mungu, nilikuwa nakunywa sana. Yaani tulikuwa tu wote tunakunywa. Yaani tu Mungu ametutoa mbali sana. Sana. Kwa sababu mimi nimezaliwa ni Mrombo OG. Sasa nikisema Mrombo mtu anajua kabisa mtazamaji kwamba ni mbege, kwa hiyo pombe ni kama.
Anaelewa.
Kwa hiyo mimi tulikuwa tunaona tunakunywa. Kwa hiyo inamaanisha imagine nilikuwa nakunywa lakini bado nilikuwa namwambia Mungu naomba anipe mume mwema. Wakati sasa mimi hapo yani nimesha, lakini baadaye akanitafuta, mimi nikawa nampotezea, lakini na mimi nikawa nahangaika kivyangu, yeye anahangaika kivyake, lakini baadaye Mungu alikuwa yani pale zile maombi yetu na sadaka zetu kwa Mungu. Na wakati na pombe zangu nilikuwa natoa sadaka. Na usichana wangu hivyo hivyo. Lakini bado tulikuwa na hivyo mtumikia Mungu lakini na kando kando. Lakini sadaka kwa Mungu ndio zisababisha mpaka tukaja tukakutana. Kila mmoja amestruggle kivyake, amehangaika kivyake, lakini Mungu aliona hapa hamna jinsi, hawa lazima.
Okay. Sawa, na wewe una swali kidogo kwa baba.
Ndio.
Yeah, wewe ulipata uhakika gani kwamba yule mtoto, huyu mtoto ni wa kwako?
Kipindi hicho ni kwamba ilikuwa hamna DNA ya kusema utapima kwamba mtoto ni wa kwako au vipi. Lakini mazingira ya mimi kukutana naye, mimi nilikuwa najua kila kitu na nilikuwa ni mtunza kumbukumbu mzuri sana, especially katika mahusiano. Kwa hata ile tarehe ya kumiti na mpaka tarehe anajifungua mimi ninajua. Siku anajifungua nina taarifa. Nilikuwa jeshini napewa taarifa na dada mmoja ambaye alikuwa Tabora Girls. Kaambia Angel kajifungua jana. Sasa katika mazingira kama yale ikawa inaenda, nikawa namtumia mdogo wake na mtoto wa mamake mdogo kupata taarifa zake kuhusu mtoto. Naye akawa anamuuliza, huyu anamfukuza, ampi taarifa za huyu baba ni nani. Lakini mimi nikaa kuna mazingira ambayo nilipishana nayo katika kipindi cha miaka 6 ambayo sasa hatujaonana na yeye. Nilishakuwa na mahusiano ya wachumba, sio ma girlfriend, wachumba watatu. Tunafikia katika level ya kutaka kupeleka posa ya uchumba, inatokea bahati mbaya mimba inakuwa imeingia, alafu anatoa. Akitoa hatuendelei tena, tunakuwa tumeachana. Akaja wa pili, akaja na watatu. Lakini huyo watatu nikasema sitamwacha. Basi nikaa sikio nilia sana usiku. Wiki hiyo hiyo yeye ndo akatokea. Sasa mazingira ambayo alikutana nayo mpaka yeye kunitafuta yalikuwa yanafanana na mazingira ya kwangu ambayo nilikutana nayo, ikabidi mimi nianze kumtafuta. Kwa hiyo na mimi nawasihi pia vijana, kwa kwanza namshukuru sana mke wangu au kutoa mimba. Pamoja na kwamba wazazi walikuwa wakali, mama yule pale anajua alikuwa mkali sana kwake. Lakini na imani pia ni kilio pia cha yule binti yetu. Kwa sababu kuna ishara moja wapo ambayo niliiona au nilikutana nayo siku ya kwanza ya kuonana na binti yetu akiwa na miaka 6. Binti alishazoea kukaa na wajomba, nadhani mmenielewa. Kwa sababu naye pia alikuwa na mahusiano na akitegemea huyu ndo mume, lakini ilikuwa sio. Sasa na kila siku alikuwa anaambiwa msalimie uncle, msalimie nini. Sasa siku nimefika mimi anaambiwa msalimie uncle, akasema shikamoo baba. Sasa akasababisha mama akalia, akaenda chumbani kulia kwanza. Kaambia, who told you that you are is your daddy? Unaona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho niliona mkono wa Mungu ulikuwa unatembea na sisi, lakini tulikuwa hatujui. Lakini kwa upande wangu naona kabisa ile sadaka ambayo nilimtolea Mungu ya kusafisha kanisa la kwanza ambalo leo ukienda pale Moshi utaliona, ilifanya kazi kubwa sana ya Mungu kunikutanisha na mke wangu Angela.
Okay.
Yeah.
Yeah, mimi hapo nimeona kuna watu ambao destiny yao inakuwa imepangwa na Mungu. Kwa mazingira hata yaweje, shauri la Mungu linasimama. Lakini tuna vijana ambao wanayakimbia mashauri ya Mungu. Hata Mungu akitaka kuwarudisha bado wanakataa. Sababu bado hata wewe ungeweza kukataa pia bado. Hata Mungu kufanya kukurudisha ungeweza kukataa. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwanza kwa utii ambao Mungu amekuwekea ndani yako, lakini pia na mama utii huo, kwa sababu baada ya mambo yote kugoma, mtu angeamua Kuishi kwani nitakufa? Si naweza nikatimiza malengo yangu nikiwa hivi hivi. Lakini ule msukumo wa ndani, mimi ninaamini ya kwamba alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo baada ya miaka 6 bila kuonana, mmepotezana, mkakutana, alafu ndani ya miezi 3 mkaoana. Ehe. Wewe mama, ile taarifa uliisahishaje kwa mama na baba? Uliifutaje ile taarifa? Maana tayari baba wa mtu kashapatikana.
Yaani wakati huo unavyosema mtumishi, tulikuwa yani kila mmoja anafikiria, yani unaweza ukaishi katika maisha hata sasa hivi. Kitu ambacho watu wengi tunakuta hatusikii sauti iliyo ndani. Mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya biashara. Kwa hiyo wakati huo yani nilikuwa na jeuri ambayo inaweza kwamba nikaishi. Na kitu ambacho kingine, kuna mabinti ambao wanazaaga kabla ya wakiwa mabinti, wanaficha watoto. Sikuwahi kuficha mtoto. Yaani nilikuwa kila nikikutana na boyfriend namwambia na mtoto. Na wakati huo kwa Wachaga huwa mara nyingi sana mabinti wanaficha watoto.
Mpaka leo.
Sikuwahi kuficha mtoto. Yaani nilikuwa binti na nilikuwa na kila nikikutana, kama unanipenda mimi uanze kumpenda mtoto wangu. Ndio ilikuwa principle ya kwanza. Kwa hiyo na kumbe baadaye nikuja kugundua wengi walikuwa wanaondoka kwa sababu na mtoto.
Yeah, mtoto.
Lakini yani wakati huo mimi yani nilikuwa sijali, yani nilikuwa sijali kwamba I don't care, nilikuwa na kazi. Kwa hiyo yani kitu cha kwanza ukinitaka mimi umpende mtoto wangu.
Na mtoto.
Ndio kwa principle ya kwanza.
Yeah.
Lakini baada ya pale ilitokea mazingira ambayo nadhani Mungu alikuwa na sababu zake. Mamangu mdogo, mimi wakati huo niliendelea kusoma, nikawa nasoma. Sasa mdogo wake mama akaja kuumwa. Wadogo zangu mimi walikuwa bado wadogo, hao na wewe mmoja wapo ambaye alipelekwa shule. Mama yangu akaja kuumwa. Kwa hiyo ikabidi sasa ni take responsibility ya kwenda kumuuguza. Nikaacha kazi. Niliacha kazi, nikawa nasoma, nikapata pata. Yaani ni Mungu tu alikuwa ananyoshaga tu njia mwenyewe. Nikaacha kazi, nikawa namuuguza. Nikamuuguza mama mpaka akafa. Kwa sababu wale wadogo zangu walikuwa wadogo wako shule. Alipofariki sasa nikaanza kwenda, nikaenda Arusha, wakati huo ilikuwa tuko Moshi. Kwenda kutafuta sana, nikaenda kwa mjomba wangu kutafuta kazi sasa nianze maisha mapya. Lakini wakati huo ni kwamba sio kwamba taarifa zake nilikuwa sizijui. Na yeye alikuwa ananitafuta, lakini mimi nilikuwa nimeweka ukuta.
Ukuta.
Alikuwa anakuja Moshi. Wakati alipokuwa anapata pains za love, alikuwa anafika mahali anakuja na anataka tu anitafute sasa. Na amtafute na binti yake. Yaani alikuwa kabisa yani anamtafuta kwa nguvu nyingi, mimi nilikuwa naweka ukuta. Kwa hiyo nikaja kuambia kuna kijana alikuwa rafiki yetu ambaye tulikuwa tumezoeana, alikuwa anamjua. Yeye akawa anamtafuta, akawa anajua anafanya kazi wapi. Yaani alikuwa na details zangu zote. Akaja kuniambia ananitafuta na anataka amuone mtoto. Yaani hapo ndio ilikuwa kasheshe kabisa. Na wakati huo kichwa yangu ilikuwa kama imepakwa sijui nini. Yaani yule kijana ni mtuka, alafu story ilishia pale pale. Ndio nikaja kumuuguza mama sasa. Baadaye sasa si nikawa na taarifa zake. Wakati nimeenda Arusha sasa mimi ndio nikaanza kumtafuta. Lakini wakati namtafuta naambiwa kabisa naye ana girlfriend. Nikiulizwa nilikuwa naenda kumwambia nini sina. Yaani tu nimepata msukumo nikamtafute na najua yuko wapi na najua ana mchumba. Kwa hiyo nikaenda kumtafuta, alikuwa yuko kambini. Nikatoka nilikuwa na dada yangu, tukaenda kumtafuta na ilikuwa weekend. Tumetembea, ni sehemu ndefu sana. Tumetembea kuanzia pale wakawa wanashuka na girlfriend wake. Yeye unashuka na girlfriend wake anampeleka saluni. Sasa ukiniuliza ninamwambiaje? Na najua kabisa na girlfriend na siendi kwa purpose yote kwamba yani kwa akili za wakati
Na hapo ulikuwa hauna mtoto. Mtoto hakuwa naye.
Mtoto nilikuwa nimemwacha, nilikuwa nakaa kabisa ghetto na house girl na hivyo everything, yani nimemwacha Moshi. Sasa mimi nimekuja Arusha kutafuta kazi yani. Kwa hiyo nikafika kwa dadangu. Nikamwambia dadangu siku kwa kuna jamaa mmoja hivi anadai mtoto ana kwake nini. Nikamwambia wewe si ulibakwa wewe? Dada akaniambia wewe si ulibakwa wewe? Basi yani ukituuliza tulikuwa tunaenda nini sina. Wala nitamwambia nini sina. Kwa hiyo tumefika, yeye akaniona. Mimi nikamwambia dadangu yule pale, akaniambia wewe utampata kirahisi hivyo. Kwa hiyo from there yani yeye akashtuka. Baadaye akasema alishtuka kwa sababu yeye ndio msichana ambaye alikuwa anasema lazima atamuoa. Akashtuka, mimi naenda, akili yake akajua kwamba naenda kumwambia nimepata mchumba, sasa mtoto wako Itakuwaje? Wakati huo anafikiria hivyo, mimi sijawahi kumwambia mtoto ni wa kwake. Lakini alikuwa na data zote. Na mimi nilikuwa najua yuko wapi. Kwa tukarudi, tukakaa kwenye geto yao, tukawa tumejisahau kabisa stori za shule, tumejisahau kabisa na dadangu.
Kwa wakati huo girlfriend wake anakuwa yuko wapi?
Yupo, tuko wote.
Ah, okay. Una moyo.
Yaani hapo dadangu aliniambia hivi wewe ulishawahi kumwagiwa maji ya moto? Kwa hiyo tukakaa, mimi afu sikuwa na chochote ambacho kwamba nimeenda kwa na najua ana girlfriend. Kwa hiyo yani mimi nikasema kuna jamaa mmoja na hivyo yani ndio yani Mungu sio alinituma nini sikumbu, yani ndio hivyo ilikuwa. From there kilichoendelea ni wiki iliyofuata, yani from there yeye sasa ndio yani hapa sasa anaweza kakaelezea yeye. Yani
Akaamua mwache girlfriend. Hebu tuambie baba hapo.
Katika maisha ya kawaida ya binadamu duniani, Mungu anakuona kupitia watu. Kuna watu wengi hawajui kwamba Mungu anaweza kukuona kupitia watu. Lakini nilikuja kugundua hicho kitu kwa sababu huyo mchumba wangu niliyekuwa naye, ndio nilikuwa na marafiki walikuwa wananiona naye, walikuwa hawajawahi kucomment chochote kibaya kuhusu yeye. Lakini walivyosikia taarifa za huyu kuja, wote wakasema sasa ataoa. Zikaja hizo kauli sasa nikashindwa kuelewa kwa nini wamesema sasa ataoa. Wakasema ndo wakaanza kuniambia hapana, yule haendani na wewe. Haendani na wewe. Kwanza moyo wako jinsi ulivyo yule atasababisha wageni wasije nyumbani. Basi nikaanza kupata faraja, nikajipanga wiki iliyofuatia wakati yeye bado yuko kwa dada yake, kwa ajili ya kwenda kumwangalia mtoto. Kama ni peni ya mapenzi nilikutana nayo. Na wasi pia vijana wengi najua wanapishana nayo, wanakutana nayo. Peni za mahusiano nilikutana nazo, na nilikuwa ni mtunza siri sana. Pale ambako nilikuwa na mahusiano na mtu, lolote alinifanyia libaya nilikuwa natunza siri, simwambii mtu. Kwa alivyotokea huyu sasa, nikapata faraja ya moyo wangu kwamba hapana, huyu ndio right. Kwanza amenitunzia mtoto wangu katika kipindi cha miaka 6 yote. Hawa niliokuwa nao walikuwa wananipa machungu kwa sababu walikuwa wakishika ujauzito wanatoa. Lakini vile vile kuna kitu fulani nilijisikia ndani yangu. Kwanza baada ya yeye kuja na yule nikaa namficha kwa makambiа huyo tu alikuwa rafiki yangu. Baadaye siku ya pili nikamwambia yule kuna mtoto tumezaa naye. Yule mchumba wangu akaanza kuzidisha mapenzi. Kwa hiyo it means alikuwa hanipendi. Akaanza kuzidisha mapenzi. Yaani siku nyingine anasema ngoja nikufulie nguo, alikuwa hafui nguo. Ilikuwa nguo nafua mimi, kupika nilikuwa napika mimi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu tulizaliwa watoto wa kiume wote na mimi ndo nilikuwa mpishi nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa sijisikii vibaya kupika, naye alikuwa ana enjoy pale ninapopika. Lakini nilikuwa sijui kwamba pia mojawapo ya assignment ya mwanamke ndani ya nyumba pia ni kupika. Nikaona sawa tu. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kumwambia mtu kwamba unajua huyo mchumba wangu hapiki. Hiyo nilikuwa sioni shida. Lakini nikashangaa akaanza kupika. Hata siku ile alitupikia. Na bahati kweli ungepewa sumu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu niseme tu kwamba baada ya pale tulienda nyumbani kumpeleka. Kwanza nikakutana na binti Afrika, kwa sababu baba na mama niliwaambia walikuwa wametengana, kila mtu anakaa kwake. Kwa hiyo mzazi wa kwanza kumpeleka ilikuwa ni baba. Nikamwambia baba nimekuja. Baba alishukuru sana kwa sababu aliuliza umeshaenda kwa mama yako? Akamwambia ameanza kwako. Akamwambia ubarikiwe sana, huyu ndio mke wako. Nikaenda pia kwa mama tukampeleka. Mama naye akasema huyu ndio mke wako. Kwanza kwa nini yule ambaye alikuwa umlete hajafika, hukujamleta bado? Nikamwambia mama ni story ndefu, iko siku nitakuja kukuambia. Akaniambia basi huyu ndio mke wako. Kwa hiyo nikapata hizo baraka, lakini pia nilipata vita. Vita vya kuoa. Kuna watu ambao hawakuipokea ile hali kwamba nitaoaje nikiwa na umri mdogo, kwa sababu wakati huo na miaka 23. Sasa mimi nilikuwa siangalii hivyo, na nikamjibu mama, mama, mtoto wa miaka 6 mnasema mimi mdogo, mbona mimi naishi peke yangu?
Naweza kumanage familia na kulisha pia nyumbani, na yeye mwenyewe anaweza. Mimi sidhani kama mimi ni mdogo. Kwa hiyo safari yetu ya maisha baada ya pale, baada ya miezi mitatu tukafunga ndoa ya kanisani, usharika wa Moshi mjini KKT pale. Harusi ilikuwa kubwa sana na ilikuwa ni surprise kwa sababu tuliwasaidia vijana wengine ambao walikuwa wanachelewa chelewa nao wakaiga mfano. Kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba kweli mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi. Baada ya kuoana wote maisha yalibadilika. Katika umri mdogo tulifanya vitu vikubwa, na tukaanza kumjua Mungu. Mungu alikuwa yuko mbali na sisi, ikiwa na maana unadhani unajua mwenyewe ujana ambao hata vijana wa siku hizi wana changamoto kwamba muda mwingi siku za Jumamosi ni siku za kustarehe na marafiki. Kwa muda wa ibada sio sana. Lakini baada ya kukutana tuligundua kwamba Mungu ana assignment kubwa sana na sisi, especially kwenye familia. Na ndio maana hata leo tumesimama hivi kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yetu. Lakini pia nawasihi vijana kwamba katika kupoteza kuna kupata. Hicho ndo kitu cha muhimu. Sisi wote, hata yeye alipoteza aliyekuwa boyfriend wake, aliumia lakini akapata. Na mimi vile vile nilipoteza kwa sababu huyo nilikuwa nampenda sana, nikapata lile kusudio Mungu ambalo alikuwa ameniwekea.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho napenda sana kusihi vijana. Sasa hivi ni kuna ile topic inayosema watu hawapendani. Sijaelewa ni kwa sababu ya teknolojia, lakini love ya kweli haipo. Alafu sasa Mungu yuko mbali na wao. Sisi pamoja kwamba tulikuwa na hiyo mambo ya kunywa pombe, lakini bado tulikuwa na ile hofu ya Mungu kidogo. Yaani kidogo, kwa sababu tulikuwa na hiyo kunywa pombe whatever. Lakini tulikuwa na kila mmoja alikuwa na hofu ya Mungu kidogo. Sasa vijana mara nyingi wanapotea kwa sababu wanakuwa hawajamshirikisha Mungu. Wanaenda kwa akili zao. Sasa sisi kwa sababu kitu kilichotusaidia hiyo hofu ya kusema kwamba unamwomba Mungu akupe mume mwema, tukazurura, lakini bado ile agano la Mungu likawepo. Likawepo lile Mungu ndo alikuwa amelishikilia pale. Yaani unakuta wanazurura. Kwa hiyo inamaanisha vijana wangejitahidi kuwa na hofu ya Mungu na wakaomba Mungu awape waume wema wake wema. Yaani ndio kitu ambacho kwenye mahusiano ya mwanzo, ili kila mmoja sasa hivi wanapata pains nyingi kwa sababu wako nje ya utaratibu wa Mungu. Ndio maana wanaumizwa, wanafanya nini, kwa sababu hofu ya Mungu haipo. Yaani wakiwa na hofu ya Mungu hata kidogo, ndio Mungu anasema punje ya haradani. Ukiwa na hofu ya Mungu ukaweza kuomba Mungu akupe mke mwema, mume mwema, at least unaweza ukasave kwenye hicho. Naweza kusema kwamba nitoe kwamba changamoto zilizopita kidogo tu. Kitu ambacho nawasihi sana kwenye familia, kwenye maisha ya ndoa sio mepesi. Sio mepesi. Sio tumefika hapa kwamba ni mepesi. Hayakuwa mepesi. Yaani kabisa hayakuwa mepesi. Lakini kitu ambacho mimi najisemea mimi nilikuwa ni mtu, yani kwenye ndoa lazima mmoja awe chini. Yaani mmoja awe calm, mwingine awe juu. Yaani wote mkiwa ndo, yani wote mkiwa moto moto. Sasa mimi namshukuru Mungu, mume wangu alikuwa yuko chini. Ndio kitu ambacho kitusaidia. Yaani kusikilizana, mkaongea moja kwenda moja jumlisha moja, ndio hapa tulipofikia. Alikuwa ana tabia ya kusikia na kuomba msamaha. Yaani hata kama vipi anaomba msamaha, na alikuwa ana tabia kwamba anasema naomba msamaha ili yaishe. Hata kama unakuta sio msamaha kweli. Sasa hiyo ya kusameheana kwenye familia inasaidia sana. Kingine, kutokuwa na kelele. Wanawake wenzangu, wanaume hawapendi kelele. Hawapendi kelele. Mimi nilikuwa na kelele, nilikuwa mkorofi. Yaani naongea ile reality. Wanaume yani hata kama amekosea, yani hataki kelele. Yaani ndio hiyo nature. Sasa nashukuru Mungu kuna watumishi ambao walinisaidia kuniwezesha yani hata nilipofika hapa ni Ebeneza. Yaani wanawake, yani mwanamke unapokuwa na kelele, yani unampa ticket mwanamume. Yaani hiyo ni given. Yani wanaume nani zao ziko hivi.
Sisi kwetu ziko hivi I think. Kwa yani anaposikia, yani ukishamwambia mbili, yani zina ti, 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 afu umeshamchanganya. Kwa yani kelele wanaume hawapendi. Kwa hiyo nimejifunza kuwa na utulivu na kutokuwa na kelele. Ndio maana tumefika hapa. Yaani hicho ni kitu ambacho nawasihi wa mama, wanaume hawapendi kelele.
Amen. Mmesikia wenyewe mama mlioko YouTube? Mmesikia?
Yaani wanaume hawapendi kelele.
Sisi hatupendi kelele.
Yaani ni kitu ambacho kimewekwa ndani yao.
Wamesikia mama?
Hawapendi kelele. Kwa ni kitu ambacho nilijifunza na kuwa na utulivu, yani na nilimuomba Mungu. Yaani otherwise tumefika hapa sio kwa akili zetu. Ni Ebeneza. Ups and down ni nyingi, lakini Mungu ndo ametushika mkono. Ilikuwa sio kazi rahisi.
Okay, amen. Basi tuna maswali, tunaendelea, hatujamaliza. Ya, mama umesema baba alikuwa down, wewe ndio ulikuwa juu eti?
Kwa kweli yani nahisi kutokana na origin sijui baba zangu mimi ni wakorofi. Nadhani na mimi ni first born. Kwa hiyo nadhani nilichukua hiyo tabia. Nilikuwa jeuri. Alafu mimi na jeuri za aina mbili. Yaani mimi na jeuri ya, yani na ujasiri sana. Yaani na ujasiri mimi waga, yaani hata simba yuko pale mimi nitatoboa pale. Yaani mimi natafuta hela kwa, yaani na jeuri nyingi. Kwa hiyo nilikuwa nikishika pesa, yani na jeuri, yani kwamba kwa ni nini, yani hivyo.
Ila sasa hivi Yesu amesawazisha.
Yani kwa kweli sana. Yaani niligundua kwamba kelele ni problem kubwa sana sana sana.
Okay.
Mwanamke hata walivyosema mwanamume ni kichwa cha familia, ina sehemu kubwa sana. Haijalishi una pesa, una madaraka, wewe ni nani, bado mume ni mume, mwanamume ni mwanamume. Yaani nimejifunza, lakini ilinigharimu.
Okay, sawa. Sasa mama, umeshamnunia mara ngapi baba mpaka sasa hivi? Umeshamnunia mara ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hebu vuta picha mtu aliyekuwa mkorofi yukoje? Sasa ilikuwa mara nyingi, ilikuwa yani mtu akikosea inatakiwa uombe Mungu akupe hekima. Mauzi mengi waga sio mepesi. Sio yale mepesi. Yaani haiwezekani, labda nitoe mfano, umemfumania afu eti ucheki. Lakini sasa ndio hivyo, yani hataki. Yaani wewe hata kama umemfumania mume wako eti ukae kimya, yani ndio hivyo inatakiwa yani.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha hapo ni hekima ya Mungu. Yaani wanawake wenzangu, ni kuomba Mungu akupe hekima. Otherwise ndio hii kitu choko tunasemea tunaacha watoto wanateseka. Kwa sababu hamna mwanamume perfect, hiyo haipo, wala mwanamke perfect. Tumekutana tukiwa na meno 32. Kwa hiyo inamaanisha ni kuendana, kuombea, yani zile tabia nilizonazo mimi alijitahidi kuzi overcome. Na mimi pia na yeye pia na za kwake ambazo ni overcome. Sasa hapo ndo mnatakiwa mnaenda pamoja. Kama Mungu amewakutanisha, mna assignment. Kwa hiyo maisha hapo mkiwa na Mungu sasa ndo mnaweza kwenda kuzi overcome.
Okay, amen. Na swali hili kwa wote sasa. Mimi kwa muda mfupi ambao nimewafahamu, nimewaona mko committed sana na mambo ya Mungu kanisani. Vipi kutoa muda wenu kanisani mwingi haujaathiri labda mahusiano yenu ya kifamilia na ya kindoa, kwa sababu pia mnatumika kanisani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka tumeanza kujitoa kwa ajili ya huduma mbalimbali kanisani, mahusiano yetu ya kwenye ndoa yamezidi kuimarika sana.
Okay.
Kwa sababu toka tumeanza hivyo, mke wangu naye ameanza kunisikiliza. Kama anavyosema kwamba alikuwa kidogo yuko hana muda wa kunisikiliza, na inawezekana kwa sababu moja au mbili ambayo labda mimi ndio nimemkasirisha, lakini akaanza kunisikiliza. Na mimi namshukuru Mungu. Niseme tu kwamba makanisa mbalimbali, watumishi mbalimbali wamenisaidia sana kunipata hii neema. Nilianzia kwa Maksai pale, nikaja kwa mchungaji Dr. Leona Kimaro. Nimeanza kuhudumu pale kuanzia mwaka 2016 niko nashiriki ibada pale. Ingawa nijui, najificha tu nyuma na kula injili. Mnatupia wakina Musa nani wote mnakuja. Nikawa nazidi kuimarika sana na neno la Mungu. Kuna siku nilifundishwa kitu nikajiona nimechelewa, kwamba pale mnapoingia kwenye ndoa Mnakutana watu wawili wenye mifumo miwili tofauti ya maisha. Sasa mnapokutana kwenye mifumo miwili ya tofauti ya maisha, lazima mmoja akubali kutumia mfumo wa mwenzake ili maisha yaende. Na ndio maana nikaanza kushuka, lakini hajui kwamba nilipata kupitia neno la Mungu. Lakini kingine ambacho nilijifunza ni kwamba tulikuwa hatuombeani. Kwa sababu agano la ndoa linasema nitampenda, nitamtunza, nitamlinda, nitamwombea. Nikagundua kwamba nilikuwa simuombee mke wangu. Na mke wangu alikuwa anapita katika vipindi vigumu sana, na umeumwa nini na nini nini. Nikasema hapana, let me start to pray, nimuombee. Kila nikimuombea anapona. Akawa na tabia akijisikia anaumwa ananiambia naomba uniombee, na nimuombea anapona. Nikagundua kwamba watu wengi sana wanapita katika changamoto ile hawaombeani. Sasa nikaa najaribu kuwatafuta wakina mama wengi kwamba muombee mume wako. Majibu anaotoa ni magumu sana. Siwezi kumuombea yule, wewe umjui tu. Kwa hiyo unaona ndio maana shetani anaingia sana kwenye ndoa za watu, kuwapiga watu kwa sababu hamna anayemuombea mwenzake. Na mimi najua kabisa na imani yangu ni kwamba maombi ya watu wawili kwenye ndoa yana majibu mawili tofauti. Maombi ya mwanamke kwa mwanamume au mwanamke kwa mume wake yanampa yule mume baraka. Lakini maombi hayo hiyo ambayo mwanaume anamuombea mke wake yanampa mke ulinzi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kweli, mke wangu tumepita katika mabonde mengi, tumekutana na changamoto nyingi za maisha, lakini yote hii tumesimama ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
Ya, umesema mama alikuwa ni mkorofi hapo zamani. Lakini mbona mimi nikimwangalia mara nyingi uso wake unaonekana unatabasamu, ana furaha. Sasa sijajua hata mwanzoni sura ilikuwa ni hivyo hivyo au yani nini hapo, yani sijaelewa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niseme kwa nini. Hamna mwanamke ambaye anakuwa mkorofi bila sababu. Hamna. Hakuna wala haijaitokea. Mimi na ile bondi tu la kwamba tulikuwa baba zangu walikuwa wajeuri, lakini ujeuri unatokana na. Kwa hiyo yani mimi mume wangu alikuwa akinikera, akiniuzi. Sasa ile tabia ndio ina rupture.
Inaonekana.
Ina rupture. Ngoja niongee ukweli ili watu wa nani. Mimi ni Mrombo. Babu yangu alikuwa chief. Alikuwa na wake hawa watano. Kwa hiyo kuna spirit za huko dhaifu. Mume wangu naye yani kuna spirit dhaifu. Kwa hiyo kuna zile tabia ambazo zilikuwa very crucial. Kwa hiyo wakati pale alipokuwa zinatokea, yani mimi nilikuwa nashindwa kusustain. Kwa hiyo ndo hapo
fighting na nini?
Ya ndio inatokea. Kwa hiyo yani ndio hii.
Lakini naamini zimeshashughulikiwa sasa hivi.
Yani kwa kweli Usione hivi tumesema hii miaka 25.
zimeshapigwa vibaya sana. Hebu tumpigie Bwana makofi kwanza mengi mengi. Swali na swali. Hii miaka 25 tunaoizungumzia tunaianzia kule Mirambo au inaanzia wapi? Inaanzia Moshi.
Yani kama miaka 25, hapo miaka 25 ni ya Moshi. Yani hapa kwenye relationship yetu ina 31.
Inaanzia Moshi. 31. 31.
31. 25 ni ile ya madhabahuni.
Okay, amen. Swali kwa baba. Baba, ni jambo gani ambalo mama alishawahi kufanya likakufurahisha sana moyo wako? Sana.
Jambo kubwa ambalo mke wangu ameshawahi kunifanya likanifurahisha mimi moyo wangu, kwanza ni kusamehe katika mazingira ambayo sikutegemea kama angesamehe.
Kwani ulimkosea wapi?
Nilikuwa namkoseaga makosa mengi tu.
Okay.
Lakini kuna kosa ambalo nilimkosea sikutegemea angenisamehe.
Lakini alikusamehe.
Lakini alinisamehe.
Hebu tumpigie makofi mama jameni. Na mmesikia wa dada mlioko hapa na wa mama mlioko hapa na bibi. Kusamehe bwana. Kukosea unasamehe, si ndio? Na nyinyi mlioko YouTube Chakula TV mmesikia? Samehe tu. Kuna mambo hayasameheki, samehe tu. Alafu huwa nawaambia watu mara kadhaa, yani unajua wanaume kuna magumu wanapitia hata kama wakikueleza huwezi amini.
Watu nawaambia kina mama wajifunze tu kumwamini mume wako. Kwa mfano unakuta we ni mama, mume wako ni Yona. Amepotea nyumbani siku 3. Anarudi siku ya 4, unampigia simu hapatikani, unamuuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nimemezwa na samaki. Haiaminiki hiyo. Si unaona eh? Kwa hiyo tu kina mama mjifunze tu kusamehe. Si ndio? Mmenisikia watumishi wa Mungu? Mbona hamwitikii? Okay, asante sana. Swali kwa mama. Mama, hebu zungumza hapa na kijana anaitwa Musa. Musa, unamshauri nini? Hebu ongea naye hapo sasa hivi live. Unamwambia nini? Ongea naye yani kama mwanao hapo. Hebu mueleze jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtumishi Musa lakini
Ukiweka mtumishi hapo utashindwa. Au unaongea na Musa.
Musa. Wakati tulipokuwa, naomba nirudishe nyuma ili upate vizuri. Wakati ambapo tulivyokuwa, yeye alivyokuwa yuko jeshini akaanza kazi na mimi nikawa nazurura kivyangu. Alikuwa anapata hela, mimi nilikuwa napata hela, mimi nilikuwa nafanya biashara, nafanya kazi, lakini hakukuwa na mafanikio. Hakukuwa
na mafanikio kabisa.
Na Mungu alisema tutaachana na wazazi wetu, tutaambatana, tutakuwa mwili
mmoja.
Mafanikio Mungu aliloleta ni pale ambapo watu wanaoana. Musa Musa leo hii siku yetu ya miaka 25 ya ndoa. Na vijana ambao wamekuja hapa ambao hawajaoa, mwaka huu hauwezi kuisha kabla hujapata mpenzi wako.
Huu mwaka 2020 na tuko 20 ngapi sasa hivi? Tuko 20 ngapi sasa hivi?
Kwa neno la Mungu.
22.
Kwa neno la Mungu.
Amen.
Ili huduma yako izidi kuwa nzuri na kubwa.
Amen.
Unatakiwa uwe na mke anatoka kwa Bwana.
Amen.
Na najua yupo njiani.
Amen.
Na wewe vigezo sio kwamba uvijui. Vigezo unavijua vya kutoa sadaka na kupata mke mwema ili huduma yetu ikue.
Amen. I receive. Yeah. Nafikiri mtumishi Musa Musa amepata hizo taarifa vizuri na atafanyia kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niruhusu kwa wajumbe walioko YouTube channel ya Chakula TV muulize swali hapo kwenye sehemu ya kucomment. Lakini pia kama kuna mtu ana swali hapa, karibuni sana. Tuanze na binti anaitwa nani yule? Glory.
Wote ni Glory wote.
Yule mwenye kilemba ni nani yule kule?
Glory naye.
Glory ndio, hebu sogea hapa karibu rafiki yetu. Unajua wewe. Sogea hapa. Wewe utakuwa una swali. Sogea hapa. Roho kanifunulia una swali kwa ajili ya baba na mama. Chukua mic hapo kwa baba. Ya mpatieni Glory amuulize swali ambalo anatamani leo baba yake alisikie. Yeye kupata nafasi ya kumuuliza swali baba kama la leo. Ile swali lako lilonalo lile, baba huyu hapa sasa. Muulize baba. Karibu sana Glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameangalia kule kwenye kamera kule. Yeah, hapo hapo. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali la kumuuliza baba. Alijisikiaje mara ya kwanza aliponiona?
Apewe mic. Asante. Tunashukuru sana Glory kwa swali zuri sana. Baba, ulijisikiaje ulivyomuona Glory?
Kwa kweli machozi yalinitoka.
Okay.
Kwa hiyo it means nilipojisikia, nilijisikia ndani ya moyo wangu kwamba vile vilivyopotea hakika nimeonyeshwa live.
Kwa sababu nilikuwa na machungu ya kupoteza watoto huko nyuma. Baadaye nikamuona mtoto aliye hai. Nilisikia furaha ya ajabu sana. Na ndio maana binti yangu akipita kwenye changamoto yoyote napata naumia sana. Naumia sana kuliko huyu mtoto wa kiume, kwa sababu najua Mungu yuko pamoja naye anamlinda. Kwa sababu ana heshima sana. Ya, kwa hiyo kweli namwombea sana binti yangu kwa sababu nampenda sana.
Amen.
Nina feel alipita katika kipindi kigumu sana kwa sababu alikuwa anahitaji baba, lakini alikuwa anaonyeshwa wajomba. Sasa baadaye kuja kumuona baba na mimi nikamuona kama mtoto, ikawa tofauti kidogo. Kweli hisia zangu zilitupa kwenye machozi, maana linitoka tu machozi ya furaha.
Amen. Tunashukuru sana. Kama kuna mtu ana swali mwingine? Aya, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ni swali langu kwa wazee wangu pale. Sisi vijana tunapokaa kwenye mkusanyiko, mimi bado sijaoa, ila marafiki zangu wengi wameoa. Na kwa bahati nzuri ninapoishi na rafiki yangu yeye ameoa. Kwa hiyo wanavyokuwa wanagombana mimi huwa nasikia. Wakati mwingine nasikia kabisa mwanamke anachozungumza yuko sahihi. Ila leo nimesikia umezungumza kuhusu kelele. Ila yule shemeji yangu anatumia sana makelele. Sasa ikatokea kuna siku alimpiga kibao, nilisikia mimi roho iliniuma kwa kweli. Lakini alipompiga kile kibao hakukuwa tena na maongezi. Yule mwanamke alikaa kimya. Sasa swali langu liko hivi, baba, ulishawahi? Kwa sababu kwa jinsi nilivyosikia mama, inaonekana alikuwa ni mtu ambaye mtu wa kelele sana kwa nature yake alivyozungumza. Sasa wewe ilivyokuwa inatokea hiyo hali ulikuwa unatumia mbinu gani? Na je, kwa vijana ambao sisi unatuasa, je, ni njia sahihi mwanamke anapokuwa anakupiga kelele umpige kibao au ngumi au teke, ni njia sahihi? Naomba nifahamu hayo mawili. Asante sana.
Aya, nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda nikujibu hapo ulipomalizia. Mwanamke apigwi, tembea na hicho. Mwanamke apigwi, na mimi hiyo ni formula niliyokuwa natembea nayo toka siku nyingi. Sitaka nimpige mke wangu. Na ndio maana hata mtumishi hapa ameshangaa, anamuona sura yake hana kovu hata siku moja.
Kabisa.
Yani
Na bahati nzuri hata machi chinga kukata sikio vibaya, kwa hiyo hana kovu kabisa.
Pamoja na kwamba ugomvi wake saa nyingine ni ili apigwe, lakini mimi nilikuwa simpigi. Sijawahi kumpiga. Na ndio maana akana nishangaa sana kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Na kuna siku nyingine mimi nakuwa nimemkosea, anakuwa na hasira, maneno maneno, kiamka asubuhi yeye ndo ananiomba msamaha. Kwa sababu anajua huyu jamaa sasa mbona hii kitu ilikuwa kidogo amekikuza, lakini mbona haja react, vitu kama hivi. Lakini kingine ambacho umeuliza kwamba vipi mwanamke akikorofisha tumpige au inakuwaje watu wanagombana kwenye mahusiano. Najua vijana wengi sana wanaogopa sana kuoa kwa sababu hiyo. Hata mabinti wengi wanaogopa kuolewa kwa sababu hiyo. Wanasikia bana watu wanapigana, wanakorofishana. Kupitia neno la Mungu ni kwamba Mungu alikuwa ameagiza katika swala la mahusiano. Kuna mifano mingi sana kibibilia ambayo ukiifuatilia unagundua kabisa ndo chanzo cha magomvi kwenye familia. Mungu ni roho. Wakati anamwagiza Yoshua, angalia mnapokwenda katika ule mji ule, angalia msiandamane na wanawake wa kule, mkaja mkazini nao, wakaja wakabadilisha mioyo yenu ikaabudu miungu yao. Kwa hiyo tatizo la wanandoa wa siku hizi ni kwamba mnakutana tu na msichana, mnaingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, alafu kila mtu ana roho tofauti. Unaweza kukuta wewe una roho ya Mungu, mwenzako ana roho ya upande wa pili. Zitapigwa sana huko ndani. Tena mkiingia madhabahuni. Katika uchumba girlfriend haina shida. Mnaweza mkaa mnaenda vizuri msinoti. Lakini mkienda tu pale madhabahuni, kabla mmoja hajatengeneza, mtapigana sana. Mtapigana sana. Na ndio maana nawaambia vijana wengi siku hizi, sisi wanaume Vijana wa siku hizi wengi wanatafuta kuoa bikira. Lakini ukifuatilia kitabu cha Esther utagundua kabisa pale kinachotafutwa sio bikira, kwa sababu walikuwa wanawake wengi wanataka kuingia kwa mfalme, aliyepata kibali ni Esther peke yake, kwa sababu ya roho ya Mungu iliyo ndani yake. Kwa maana hiyo hata mimi na imani Musa, ile roho ya Mungu, kuna nyakati ambazo tutaomba Mungu akukutanishe, kwa sababu siku zote kuna neno linasema mwinda uwindwa. Usitegemee kwamba leo utakuja kuoa mwanamke ambaye hayuko tayari kuolewa. Watu wengi sana wanafanya mistake vijana wa leo. We unataka kuoa mwenzako hayuko tayari kwenye hunting zone, utachemsha sana. Kwa hiyo ni swala la kwamba wakati unafika unakutana na yuko tayari. Na wanawake pia tunawafundisha mabinti walioko hapa na wale wanaotusikia kwenye YouTube ni kwamba kama anataka kuolewa atengeneze mahusiano na Mungu ili hofu ya Mungu ipande ndani yake. Wanaume wanakuja tu. Wanaokuja ni kwa ajili ya kuoa tu, wala sio kwa ajili ya kumchezea. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi ndugu yangu, kuoa kutafika tu. Angalia mwenye hofu ya Mungu, lakini usiangalie, usianze kutafuta vitu vingine. Na ndio maana watu wengi wanaharibu hapo. Wengi wanaogopa kwenye mahusiano, lakini mimi najua kabisa kinachosababisha magomvi kwenye ndoa, magomvi mengi ni kwa sababu ya roho mbili zinakinzana ndani yao. Na zinapokinzana lazima mmoja ashuke afate mfumo. Sasa angalia, mimi nilishuka, sawa, mama leo naye kaokoka. Pamoja na kwamba aliokoka kabla yangu, lakini mimi ninaamini niliokoka kabla yake, ila nilikuwa na mafindo findo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali lingine.
Nashukuru sana. Bibi, una swali? Hauna swali, unataka kumuuliza mwanao? Wameshajibu. Kuna mtu ana swali hapa? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongereni sana kwa miaka 25 ya ndoa, sio michache. Mimi bado ni mchanga kidogo kwenye ndoa, sijafikia hiyo miaka, ndo nakimbiza muongo mmoja na miaka 9. Lakini kuna vitu ambavyo natamani kuuliza nijue, mtusaidie sisi vijana ambao ndo tupo kwenye ndoa, lakini pia ambao wanaingia kwenye ndoa na ambao wameshaendelea mbali sana. Mara nyingi kwenye ndoa nimeona changamoto, watu wengi maisha yanapokuwa chini sana kiuchumi, kuna watu ambao wanashindwana hapo, lakini pia kuna watu ambao uchumi ukipanda wanashindwana. Yaani walikuwa na maisha magumu wakavumiliana, wakapanda level fulani ya uchumi, wakaachana. Nataka mtusaidie kidogo, ninyi mliwezaje kupita kwenye kile kipindi cha ukame, cha kukosa, lakini pia mmewezaje kusustain mpaka sasa hivi tunaona mna vitu vingi vinavyoonekana, mna nyumba, mna magari. Ndio, hilo ni swali langu la kwanza. Lakini jambo la pili, nilikuwa natamani kujua kwenye masuala ya ndoa, kuna wakati kunakuwa na ugomvi kwenye swala la kiuchumi. Yaani mna fedha lakini mitazamo yenu ni tofauti. Labda mtazamo wa mama kuhusu fedha ni kuwekeza, au wa baba ni kuwekeza, lakini wa mama ni kutumia. Mliwezaje kuovercome hizo situation, hizo hali mlizopitia, au kipindi cha fedha inapokuja kwenye familia mnawezaje kuitumia kwa pamoja? Mnawezaje kufanya mambo yenu kwa pamoja kwa kutumia uchumi ambao Mungu ameweka kwenu? Lakini jambo la pili, mliwezaje kuweka maono yenu pamoja, mkaamua pamoja, mkafanya pamoja, mkashirikiana pamoja? Maana hilo limekuwa chanzo kikubwa cha migogoro kwenye ndoa za watu wengi. Watu wanasema kwamba baba anataka tununue gari, alafu mama anapambana, hapana, hichi tulichonacho chacho tununue eneo tujenge, tutoke kwenye nyumba ya kupanga. Alafu watu wanagombana na baba anamwambia mama unitii, uniheshimu na hivyo na hivyo. Ninyi mtusaidie, mlipitaje hapo, mliweza kufanya hivyo na mpaka leo tunawaona mko hapa? Lakini jambo la mwisho, katika umri wangu huu mdogo kwenye ndoa, nimejifunza kuna majira matatu. Kuna yale majira ya kwanza yanakupenda, Najua kwenu mlipatapata changamoto ile miaka 6, lakini mlikuja kukutana mkapendana sana. Mkapendana kweli. Alafu kuna yale majira ya pili ya kufahamiana kiundani. Yaani mama ndo umemfahamu Kiata kwa undani, picha yake halisi black and white. Lakini pia baba ndo umemfahamu mama vizuri kwa undani, sura yake, matendo yake, hasira aliyokuwa nayo. Mliwezaje kupita kwenye hichi kipindi cha pili kabla ya kile kipindi cha tatu cha kumpenda jinsi alivyo? Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wakati umeingia tu hapa, dada aliniambia, aliniuliza swali. Ngoja niende hapo maana ndio issue ya pesa. Sasa hivi nasikitika mabinti wengi, yani ndio maana nimesema hamna love. Kama mimi binafsi nampenda mume wangu kutoka kwenye nafsi yangu. I don't need his money or what. Yani ndio hivyo tokea tunaanza kupendana. Kwa hiyo tulianza from scratch. Yani kwambia wakati huo tulikuwa hatujakutana. Yeye alikuwa na hela tena nyingi, lakini alikuwa hajafanya chochote. Na mimi hivyo hivyo kulikuwa hamna, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshatuunganisha. Yani tulianza hatuna chochote. Tunamshukuru Mungu sana. Kwa umri wetu mdogo Mungu ametupa vitu vingi sana. Kitu ambacho nasikitika kwamba sasa hivi watu wanataka apate mume mwenye gari, mwenye nyumba. Vyote hivyo ni sijui niseme, tutaviacha, lakini kitu ambacho kitasababisha kupata hivyo ni upendo. Ndio maana nimekuambia pale Musa Musa kwamba sasa hivi inawezekana ungekuwa labda ungekuwa bilionea, lakini huvipati kwa sababu hauna mke. Mke, yani Mungu alichowekaga, unapopata mke au mume ndio waga mnaanza ku take off. Yani mara nyingi Mungu alivyotuwekea baraka, ukishaoa mara nyingi ndio unaanza ku take off. Sasa vijana wengi wanafikiri kwamba aanze maisha, sijui apate hiki, afanye hiki ndio ataoa. Haiko hivyo. Yaani wewe kitu ambacho kijana na kushauri, omba Mungu akupe mke mwema, mume mwema. Na anasema vyote Mungu anatupa. Sasa mkishakuwa na mke mwema, mume mwema, hivi vyote mtumishi hawezi kukutana navyo kwamba mnataka kuwa hiki, yani mkishakuwa kitu kimoja, mkikaa hivi mkiongea, leo tununue gari, yani mnakuwa mnaongea lugha moja. Yani kama mnakuwa sijui nitumie lugha gani? Yani mitazamo yenu inaenda sawa. Yani mtaongea lugha moja, mtaelewana, mtasikilizana. Kitu ambacho namshukuru mume wangu, yani mimi huwaga napenda sana maendeleo sana. Napenda maendeleo sana na napenda pesa. Kwa hiyo huwaga mara nyingi tulikuwa tukifanya naomba darling, lazima tufanye hiki. Na uzuri ni kwamba alikuwa ananisikiliza. Na vyote ni vya maendeleo, sio hamna kitu ambacho sio cha maendeleo. Kwa hiyo inamaanisha tukiamua moja jumlisha moja huwaga kinaenda. Alafu bahati mbaya sio nzuri, huwa nikishamwaga kitu huwaga anajuaga hawezi kunipinga. Lazima kifanyike. Yaani huwaga nikishaamua, yani natamani hiki kifanyike, lazima hela itatafutwa. Na huwaga ni yeye anatafuta, mimi natafuta. Kwa hiyo lazima mwishoni ilifika tu lazima anisupport. Kwa sababu nikitamani hiki kitu lazima nikifanye. Yaani ndio kitu ambacho yani kwa hiyo huwaga mara nyingi tuna, yani nitumie lugha gani? Kwa sababu tunasikilizana, sijui niseme, na mara nyingi ile kitu ambacho tunashare, akishare na mimi tunasikilizana. Sijui labda kuna sometimes labda kuna kitu anachoshare na mimi sikubali, lakini mara nyingi tunasikilizana.
Labda kingine na kuna kipengele kimoja alikuwa hajajibu cha kumalizia kabla swali lingine. Uliulizia kuhusu swala hicho kipindi chote hicho mmefikaje hapo mpaka hapo. Kuna kitu ambacho nilikuwa napenda niwahusie wengine ambao wengine wako kwenye ndoa zao wanatusikiliza, wanasikiliza sasa hivi wanatuangalia, na wale ambao mnaingia pia katika mahusiano ya ndoa. Kuna kitu ambacho nilikuwa nakitumia kama theory ambayo ya kwangu mwenyewe binafsi, ya kwamba usimchunguze mwanamke. Usimchunguze mwanamke siku zote. Na kuna kanuni moja ya kawaida tu inasema kabisa kwamba pale ambako Jambo we mwanaume umelitunza kama siri, siri kabisa. Na wanaume wengi sana wako kwenye ndoa wana siri ambazo wake zao hawajui. Na kuna wanawake wengi wako kwenye ndoa ambao wana siri ambazo wanaume zao hawajui. Sasa endapo kama wewe una siri yako ambayo umeitunza, unaiachilia taratibu kulingana na nyakati na majira. Unaweza kukuta una kitu umekitunza kinachohusiana na familia, unakuja kumwambia mke wako baada ya miaka 4. Ndio atalalamika, kwa nini hukuniambia siku zote? Lakini ukimweleza atakusamehe. Ila kama kuna siri ambayo mwanamke ameitunza na hataki mwanaume ajue, alafu ukaja ukaijua, yule mwanamke anakuwa adui kwako. Kwa hiyo jitahidi sana, hiyo ni swala ambalo watu wengi nilishawashirikisha na watu ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu hiyo, kwa sababu ya mtu kutafuta taarifa ambazo mwanamke hataki mwanaume hajui. Hataki kabisa ajue na ameitunza asijue, lakini anakuta mwanaume anamwambia kuna 1 2 3. Hiyo mwanamke anaondoa vitu vyake anaenda kwao, kwa sababu alikuwa ameitunza ili wanaume huyu asijue. Kwa hayo ni mambo ambayo pia unatakiwa uende nayo kwa umakini sana. Sisi wanaume tuna mambo mengi ambayo ni siri tunazitunza, lakini unakuja kudeliver zile siri pale mnapozoeana. Kwa mfano mimi siku nakuja, pamoja na kwamba mke wangu tulikutana tukaanza vikao vya harusi tukaoana, alinikuta nyumbani kwangu na TV, lakini ilikuwa TV ya kuazima. Ilikuwa sio ya kwangu. Na nilimficha kweli. Nilimficha mpaka tumeoana, siku ya kuhama anashangaa ile TV vipi? Ah, kuna jamaa imeenda kwa fundi. Nilimficha tena hivyo hivyo, imeenda kwa fundi lakini ilikuwa sio ya kwangu. Baadaye nikaja nikamwambia bana, ile TV sio ya kwangu. Ilimuuma sana, lakini alinisamehe. Lakini ndio hayo mambo ambayo wanaume wengi tunakutana nao wakati wa mahusiano mwanzoni, pale ambako unachumbia, kuna uongo ambao unatumika, lakini unafili kwamba katika ule uongo unaweza kumpata kile ambacho unaona kabisa utakikosa. Lakini lazima baadaye utengeneze, utakuja kumwambia. Ndio maana nilikuwa nawaambia kwamba namshukuru mke wangu amenisamee vitu vingi. Kimoja hapo ni hicho nimekitolea mfano na ni live. Kanisamee kiasi kwamba na imagine kile ambacho ningesema nianze kuchunguza vya kwake, angejisikia vibaya. Yaani kanuni kabisa, usije ukatafuta information za mke wako ambazo amezitunza hataki wewe ujue. Siku ukija ukajua hataki ujue, kwa sababu wadada, kwa faida ya wadada wengi niwape tu pale ambako mdada anakutana, unaweza kukutana ndugu yetu ukakutana na rafiki wa kike, unatafuta mahusiano, unasema nataka nikuoe, unamuuliza una mahusiano na mtu yoyote, yeye anakuambia hana kabisa, lakini kumbe hanaye. Na mnaanza michakato mpaka mnafika kwenye kuoana na mnakuwa na mahusiano mke na mume. Ikatokea siku moja akatokea mwanaume akamwambia yule alikuwa rafiki yangu. Unaona? Sasa kile kitendo mwanamke kwanza alikuwa hataki ajulikane na yule mwanaume kwamba alishamtamkia sina mtu na sijawahi kuwa na mtu. Alafu leo hii anapewa taarifa, mbona nasikia ulikuwa na fulani fulani. Tegemea uadui pale. Yule mwanamke hata kupenda tena. Hata kupenda tena. Usije ukategemea, utashangaa anabadilika completely kwa sababu alikuwa hataki ujue na alikuwa na hofu ya kwamba ukijua hautamwamini. Na mara nyingi sana tunasemaga wanawake hawadanganyagi, wanaume ndio wanadanganya.
Oh, sata.
Nirudi kwenye swali langu. Nilikuwa nimeuliza kwa habari ya maono, jinsi ambavyo mlikuwa mnaweza kuyaset pamoja. Mama umenijibu, ameniambia kwamba bahati nzuri baba anamsikiliza. Nafurahi sana kusikia baba unamsikiliza mama, lakini pia mama amejieleza wazi kwamba alikuwa mkorofi sana na wewe umekuwa ukishuka. Mama, hebu tusaidie, kama baba asingekuwa anashuka, yani baba naye angekuwa mkorofi kama tunavyoona baba wengine, ndoa ingekuwa imeisha. Na unawashaurije wengine ambao pengine mama ni mnyenyekevu sana lakini baba ni mkorofi, au wote ni wakorofi? Kuna wengine unakuta ni ngumi mkononi.
Na hawa pia unawashaurije? Tunatamani kusikia katika experience yako ya miaka hiyo, lakini pia ambao walikuwa wakorofi kama wewe unawaambiaje? Kwa sababu sio kila mwanaume anaweza kukuvumilia kama baba yetu alivyoweza kukuvumilia wewe na ukorofi wako ambao umetuambia.
Bwana Yesu.
Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie tena. Sikuwa mkorofi kwamba nilikuwa tu mkorofi. Ngoja niongee tu reality. Mume wangu alikuwa na mafundofundo sana. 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 Yaani mpaka nasema kwamba nilimsamehe kitu ambacho hakutegemea ningesamehe. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye yani unaweza ukamfumania mtu afu ukakaa kimya. Sasa wakati ule nilikuwa na kelele. Nilikuwa na kelele na nikifikiria kwamba ndo na solve matatizo. Yaani nilikuwa nikimfumania kama ni simu nitapasua. Yaani ilifika mahali mpaka nikataka kuchoma nyumba na magari nichome chome, yani hivyo.
Yesu ni mzuri jamani.
Yaani hivyo, yani nilikuwa nataka nichome na magari na nyumba zote, yani nilikuwa kama kichaa. Kwa hiyo na wakati huo nilikuwa naenda kiakili zangu, afu wakati huo nilikuwa sina Yesu vizuri. Kwa hiyo sasa hichi ambacho nimekuja kumsamea ambacho hakutegemea sio kitu ambacho kwenye familia ya kawaida unaweza ukakisamea. Kwa hiyo inamaanisha ndio maana tunamtumikia Mungu to the extreme.
Oh yes.
Yani to the extreme, vitu ambavyo amesema ni msamee ambavyo haviwezi yani hata mwanamume mwingine akiambiwa sio kitu ambacho ni chepesi. Kwa hiyo nilivyokuwa sasa niko calm na Yesu sasa, yani ni kwamba yani hata mtu mwingine ananiambia ni wewe Angel, ni wewe kweli? Yani kuna siku mpaka mchungaji ananiambia haiwezekani. Kweli uko vizuri? Yani mchungaji mwenyewe akanishangaa. Au labda kuna yani anaweza akafikiria naweza nikafanya chochote ambacho, lakini nilimsamee na nimemsamee typical. Yani sio kitu chepesi. Lakini kwa sababu ninaye Yesu na nimegundua kwamba kelele hazisaidii.
Okay.
Kelele hazisaidii. Sio kwamba nilikuwa mkorofi tu from nowhere. Yaani nilikuwa na mkorofi kwa sababu ya sasa wakati ule nilikuwa solution sio hiyo, yani kwamba sio nyepesi, yani huwezi ukamfumania mtu afu ukakaa kimya. Yani hiyo, yani uwe na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo inamaanisha wanawake wenzangu, yani ninachotamani kuwasihi, tuwe na hofu ya Mungu. Tukimtumikia Mungu atatuheshimu. Yani ndio hiyo nimemuona Mungu akiniheshimu.
Amen.
Sio kwa kiwango cha yani cha hivi cha kawaida. Na nimeweza kusustain kwa sababu niko kwa Yesu.
Amen.
Yani Yesu ndo amenifanya nimekuwa, yani sio kitu ambacho ni chepesi kwenye ndoa yoyote. Lakini ninamshukuru Mungu mno. Ndio maana namtumikia sana Mungu. Ndio maana mpaka ameadmit kwamba nilimsamehe kitu ambacho hakuwahi kufikiria ningeweza kumsamehe. Na nimemsamehe typical, wala hata mtu akinikimwambia ni alafu naongeaga very calm. Si yani na kwa hiyo inamaanisha pale sasa ingekuwa ni ligi. Na kweli tusingekuwa sasa hivi kwenye ndoa. Lakini kwa sababu tunaye Yesu.
Oh, amen. Tumpigie Bwana makofi mengi mengi ya shangwe. Yeah, mimi nina swali nataka nifahamu namna ambavyo mnashirikiana sasa kwenye malezi ya watoto ambao Mungu amewapa. Mnashirikiana namna vipi kama baba na mama? Sababu tunaona kuna familia nyingi ambazo unakuta asilimia kubwa ya malezi anachua mama au anachua baba au anachua dada wa nyumbani. Nyie kama wanandoa mnashirikiana vipi kuhakikisha kwamba watoto wenu wanakaa katika malezi ambayo ni mazuri?
Kwa upande wa malezi kwa watoto wetu, tunajitahidi sana kuwalea tofauti na tulivyolelewa sisi. Kwa sababu sisi kuna mapungufu makubwa sana, tumelelewa tofauti na jinsi Mungu anavyohitaji watoto walelewe. Nazungumzia sana sana upande wa kwangu kwa sababu neno la Mungu linasema ulizeni wazazi yawapasao kufanya. Kuna vitu vingi tulikuwa tumefichwa kuhusiana na historia ya wazazi. Sasa namshukuru baada ya kuoana na mke wangu, yeye akaa anaviona, tukaanza kuvifanyia kazi. Lakini yote hii ni kwa sababu ya ili watoto wetu wapate kuenenda kwa jinsi Mungu anavyotaka. Ilikuwa ni kazi sio ndogo, kwa sababu neno la Mungu liko wazi kwenye Maombolezo 5:7 kwamba baba zenu walitenda dhambi na sasa hawako tena, nanyi mnaambatana na uovu. Kwa hiyo tulikuta hayo. Tulikuta wazazi wa pande mbili ambao hawasali pamoja. Mi babangu alikuwa Muislamu, mama alikuwa upande wa Mkristo. Kwa hiyo pale walipotengana nikiwa la sita, Ndo nikahamia upande wa mama. Kwa hiyo unaona msingi ya imani kwa ajili ya Mungu wetu tayari kwa upande wangu ilikuwa imeathirika. Alafu unakuja kwa upande wa mke wangu, naye misingi ya imani nayo ilikuwa bado kuna mambo ya kimila yamesimama pale. Kwa hiyo sisi tuko katika kipindi cha generation hii ya kutengeneza. Na kizazi hichi ni kizazi cha kutengeneza. Mtu asije kafikiria yuko kwenye kizazi cha shushi, hapana. Hichi ni kizazi cha kutengeneza. Kwa sababu unakuta kila familia ukigusa ina historia ambayo ilimwasi Mungu huko nyuma. Sasa kwa hao watoto wetu sisi ambacho tunawapeleka sasa hivi, tunawaambia mkiona kuna changamoto yoyote ujue kuna historia mbaya iliyofanyika huko nyuma, ndio maana madhara mnayapata nyie. Kwa nao wameadapt ile hali. Kuna kipindi tulipita kwenye changamoto kubwa sana, lakini namshukuru Mungu walisimama wakamwangalia Mungu. Hamna aliyekuwa na mtazamo wa tofauti, wote walimwangalia Mungu kwamba huyu Mungu tumepoteza, lakini kitarudi iliyopotea. Kwa maana hiyo tunamshukuru Mungu, watoto wetu wamepishana miaka kidogo, miaka 6 7. Dada yuko karibu sana na kijana, anajaribu kumuelekeza. Kwa hiyo staili ya malezi ambayo tunawalea watoto wetu ni kwamba hakika yule mkubwa ambaye ni lango anakuwa karibu zaidi na huyu mdogo kumuelekeza jinsi ya kuenenda. Kwa hiyo sisi hatutumii nguvu nyingi sana ya kumuelekeza huyu mdogo, dada yake ndio yuko naye karibu sana. Namshukuru Mungu kwa hili, lakini msingi mkubwa ambao tumeutengeneza kwa ajili ya watoto wetu na uzao ni kusimama na Mungu.
Okay. Amen. Labda kuna maombi yoyote ambayo umeshawafanyia, labda kati ya hapa tupate nabii na mtume mmoja angalau, au ni siri? Hakuna maombi ya siri yamefanyika namna hiyo?
Maombi ya siri yamefanyika, na mara nyingi yale maombi yalifanyika kabla mtoto hajazaliwa. Na tunamshukuru Mungu tumeshaanza kuona dalili.
Okay.
Kweli tumeona dalili, na tunaomba pia tumuombee kijana wetu kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amefanya ndani yake, ameweka ndani yake. Kuna siku moja ulifundisha mtumishi ukaniambia historia ya familia yenu. Kuna wengine wako Anglican, kuna wengine wako huku, wengine wako huku. Kijana wetu yeye ni Msabato.
Okay.
Ya.
Ya, safi sana.
Na yeye mwenyewe alipata wito ya kumtumikia Mungu akiwa huko.
Okay.
Ya, kwa hiyo
Yeah. Ni vyema. Swali la mwisho. Mama. Yeah, mara ya mwisho umemkisi lini mume wako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilivyowapokea pale, sisi tokea tumeoana huwa jina letu tunaitana darling. Yaani sio kokote, yani ukitukuta tunaitana darling. Mume wangu wakati ananioa, katika kesi ambazo alikuwa tunagombana, nisipomkisi mbele ya watu.
Oh. Mbele ya
Watu.
Mbele ya
Kwa hiyo inamaanisha sisi tunakisi, yani tukikutana kokote. Yani ametoka kazini, amenikuta kokote, tunakisi, ndo salamu yetu.
Okay.
Yani waga ndo salamu yetu, yani tumekutana kokote.
Mmesikia lakini?
Yani tunaitana darling, yani iko darling, yani ni kwamba iko mdomoni, sio kwamba ya kutafuta.
Iko mdomoni.
Na tukikutana kokote, yani ametoka kazini, tumekutana kokote, yani salamu yetu ni kisi ya hapa mdomoni.
Oh yes.
Sio kwamba yani tuna nini. Na pia nani aliuliza mtumishi pale kwamba wakati tuko changamoto labda za kuwa na hatuna hela, tunafanya nini? Tumeshawahi kufilisika kabisa. Tukawa tuna bankrupt kubwa. Lakini hatukuwahi kutetereka, hatukuwahi kuumwa hata ugonjwa wa moyo. Ndio maana tunamtumikia Mungu mno. Tumepita kwa challenge nyingi. Yaani hapa tukianza nani hapo ukurasa hata mpaka kesho mpaka jioni hatuwezi kumaliza. Lakini hatukuwahi kutetereka, hatukuwahi kupata ugonjwa wa pressure.
Yani tukivisimulia hapa ni vingi. Lakini kwa sababu kuna ile bonde ambayo tulimuomba Mungu atupe mke mwema na mume mwema, ndio nadhani natembea. Yani hatuja, yani watu walikuwa wanafikiria, yani na kelele za nje zilikuwa nyingi, yani za kutaka tuachane. Alafu bahati mbaya nzuri, ngoja nitoe story fupi tu. Kwa mume wangu baba yao na mama waliachana. Kwa hiyo hiyo kuachana, wao wako sita wa kiume tupu. Watatu wote wameachana. Huyo mwingine wanaoachana zino, yani tia maji tia maji. Mimi ni kwa neema. Ni kwa neema. Yani tulikuwa tusiwe na ndoa. Ni kwa neema. Yani mkisikia ni kwa neema, ni ukisikia neema. Kwa hiyo umeona hiyo generation ilivyo imekaa chafua chafua. Kwa hiyo yani ndio maana tunamtumikia Mungu kwa miguu, mikono, vichwa. Na yani tunamtumikia Mungu na yote ni kwa kutengeneza generation iko kwenye sehemu mbaya.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ushuhuda huu mkubwa. Ushuhuda huu mkubwa. Jameni, mimi sijui nyie, ila mimi nasikia ndani yangu kama kuna kitu fulani hivi. Sijajua nyie mnasikia nini. Nataka tuimbe wimbo hapa, ninasema asante. Utuongoze Philip. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa haya. Kama watu wanaweza wakapita mahali pagumu, vitu vikapotea, bado wako pamoja. Wakapita kwenye upepo mkali, lakini bado wako pamoja. Sisi wengine tu ukipiga simu zisipopokelewa unatuma message, mimi na wewe basi. Tunahitaji neema ya Mungu sana. Sisi tunaungana na familia hii ya Mr. na Mrs. Herbert Kiata kumshukuru Mungu kwa miaka hii 25 na kipekee miaka 31 ambayo Mungu amekuwa pamoja na wao, amewasaidia, amewatetea. Tumshukuru Mungu. Shukrani inaongeza kitu kwenye maisha. Na wewe kuna mahali ambako umepita, umefika, na wewe pata nafasi ya kumshukuru Mungu pamoja na sisi tunapojiandaa kumshukuru Mungu kwa njia ya wimbo na baadaye maombi. Nikuombe ufungue moyo wako kabisa. Yes.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani. Tunasikia tuseme hii testimony itawasaidia watu wengine. Hicho kitu ambacho mume wangu anasema kwamba nilimsamehe. Ngoja ni tukiseme ili watu wengine wapone. Alizaa nje ya ndoa. Amezaa nje ya ndoa na sio mtoto mmoja, watoto watatu. Na nimemsamehe kabisa. Ndio maana anasema ni kitu gani ambacho wewe alikiona kwake ni cha ajabu. Kwa hiyo ujue kwamba sio kitu chepesi. Na hivyo vitu ambavyo tulipoteza, tuliuziwa mpaka na nyumba. Yaani bankrupt typical. Lakini bado kwa hiyo inamaanisha sikuwa kwamba nilikuwa nakuwa na kisirani kwa hivi hivi.
Makasuta likantaraba sota yapa. Ni wewe Bwana. Yes. Kula mayata. Hakuna akili ya kibinadamu hapa. Hakuna nguvu za kibinadamu hapa. Yesu, sisi tunaona mkono wako. Tunakushukuru Mungu sana. Yes.
Asante. Ninasema Bwana,
Nasema asante.
nasema
Nasema asante.
ndio Bwana,
Asante.
asante,
Asante.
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 Haleluya Bwana.
Asante.
Nasema asante, ninasema asante, ninasema asante, oh asante, asante, asante. Ah, ninasema asante Yesu, sema asante,
Nasema asante.
ninasema Bwana, sema.
Nasema